Basi leo tuko katika kitabu cha Samueli wa kwanza mlango ule wa 8, leo siku ya Alhamisi tarehe 12 Disemba 2019. Kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 8, sio mrefu sana lakini sio mfupi vile vile, mistari 22. Naamini ndani ya muda mwafaka tutakuwa tunamaliza. Mlango wa 8 ni mwendelezo wa yale tuliyoona kwenye milango iliyotangulia, kwamba mlango wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka wa nne taifa la Israeli lililokuwa limetoka chini ya waamuzi wengi linapata kuhani. Samuel anaanza sasa anakuzwa na anapatikana, na kina Eli na vijana wake kina Hofni na Phineas wanaondolewa, walikufa kwenye mlango ule wa 4. Mlango wa 5 wa 6 kama unakumbuka, sanduku la agano lilikuwa lishatekwa na limeshachukuliwa liko kwa Wafilisti. Mlango wa 7 wa wiki iliyopita limesharudi, ilirudi mwishoni mwa mlango wa 6 na ndani ya mlango wa 7 likawa sasa liko katikati ya wana wa Israeli. Na kipindi hicho wana wa Israeli wakawa wametengeneza na Bwana. Wakawa wametengeneza na Bwana, wakawa hawana yale mapigo walikuwa wanapata dhidi ya Wafilisti yakawa yameisha. Na hasa baada ya nabii Samuel kuwa amewaombea, amewaongoza katika haki na utakatifu. Hii ni sheria ya Mungu ya kawaida kwamba kwa kweli hasa kwa watu wake, kwa taifa lake, watu waliomwamini, sisi tuliookoka, tunapoamua kwenda kinyume na mipango ya Mungu na sheria ya Mungu, hasa sheria zake na neno lake, lazima mambo yataenda vibaya. Lazima haina uhusiano na kuokoka. Hapana, tendo la kuokoka halihusiani na matendo yetu mazuri hata kidogo. Na tulishasema. Tendo la kuokoka linahusiana na kuacha kuamini miungu mingine au hata kujiamini wewe mwenyewe au kutokuamini chochote ukamwamini Yesu Kristo na ukalikiri jina lake. Na tulishasema mara nyingi, anasema yote atakayeamini jina la Yesu Kristo ataokoka, yote atakayeamini atakaye liitia jina la Yesu Kristo ataokoka. Lakini Biblia anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu hawezi kaja kwa Baba ila kwa njia ya mimi peke yangu. Anasema liko lango moja tu ambalo linafika mbinguni kwa Baba yetu ambalo ni Yesu Kristo. Kwa hiyo tunaliona hilo. Lakini sasa katika maisha ya kila siku tunaona kwamba tunapokataa kumsikiliza Mungu, Mungu anasema hiki tunapita hiki. Kwa mfano, Mungu ana amri zake. Tuanze na zile amri 10. Tulisoma baadhi ya amri zake Jumapili iliyopita. Tunapokuwa hatuendi sambamba. Kwa mfano tuchukulie ugonjwa wa ukimwi. Ugonjwa wa ukimwi umeishambulia dunia katika kipindi ambacho maisha ya ukosefu wa hofu ya Mungu yalipokuwa yameanza kushamiri miaka ya 80. Ugonjwa wa ukimwi ukaachiwa na ukaingilia kwa mashoga kwanza. Yaani ukawa unalenga hasa kupiga dhambi ile kubwa sana inapigwa kwanza, alafu kaingia sasa hata dhambi ya uzinzi na uasherati naye ikapigwa, lakini baada hasa ya mashoga. Na mpaka leo inajulikana, naenda katika taarifa za kitabibu. Kuna mtandao wa kimataifa, sio wa kimataifa, ni shirika la Marekani inaitwa CDC. Center for Disease Control, CDC. Nenda kasome pale kwa mtu ambaye anaweza kusoma hizi taarifa vizuri. Mashoga wana wastani wa mara 50 wa kupata ukimwi kuliko mtu tu wa kawaida. Na ukija sasa katika jamii ya kawaida, yani mtu wa kawaida kama ana uwezo wa kupata ukimwi, shoga ana mara 50 zaidi yake. Huwezi kuniambia kwamba ni bahati mbaya hicho kitu. Haiwezi kuwa bahati mbaya. Kitu kinatokea, kina uwezekano wa kutokea zaidi ya kingine mara 50, maana yake hicho kitu sio cha kawaida. Kuna makusudi ya kutokea. Sasa muda wote Mungu alipokuwa, watu walipokuwa wanatoka kumsikiliza Mungu. Na ndiyo maisha tuyopo sasa. Dunia sasa hivi iko katika hali giza linakuja liko linaifunika dunia polepole. Unajua hata kama jua litawaka sana kiasi gani. Kwa mfano kipindi hiki ni mwezi wa 12, jua linawaka sana.
Lakini kutafika nyakati lile jua linazama. Hata kama lilikuwa limeshinda linawaka mpaka ukafikiri kwamba halitakaa lizimike, huwa linafika wakati linazama. Dunia imepitia katika kipindi cha kama karne moja hivi iliyopita ya hali fulani ya mafanikio makubwa. Teknolojia imekuwa juu, hali ya njaa imepungua duniani, mwanadamu ameweza kujimudu katika vitu vingi vingi vingi. Sasa ndani ya hicho kipindi cha mafanikio makubwa, cha nuru kubwa, ndipo sasa na dunia imepata uchafu usio wa kawaida. Wavaa uchi wa dunia wameongezeka ndani ya kipindi hicho. Mashoga, neno shoga na ndio tusema kwamba actually ni jina la kuwafunika tu. Biblia haitumii hilo neno. Na inaitwa sodomite. Ndipo vitu hivyo kama hivyo vimeshamiri mara labda zaidi ya 50 mpaka mara 100. Ndipo ndani ya vipindi hivyo masiraha yanayoweza kuua dunia yote yamezalishwa au yametengenezwa. Sasa ndani ya kipindi hicho ndo sasa dhambi inavyoendelea kushamiri juu ya dunia, ndivyo dunia inavyojiandaa kuingia katika hukumu ya Mungu. Na of course tulisema kwamba inakuja kipindi cha mpinga Kristo, hakiko mbali. Tunasubiri tu hilo hekalu la Yerusalemu lijengwe. Mpinga Kristo apate pa kusimama, lile chukizo uharibifu likae sehemu isiyo kwake. Kwa sababu sasa hivi halipo. Na nitalifundisha nadhani labda ndio litakuwa somo la Jumapili kimsingi. Kwamba nahisi hilo nafikiria sana linakuwa na masomo kama 6 7, naona moja linazidi. Hilo linakuja kwamba lazima kwanza huyu mpinga Kristo ana miguu, hatua zake za kwanza zitapitia wapi mpaka akaanza kusimama alipo. Lazima apate sehemu ya kutembelea. Lazima apate atengenezewe njia. Yesu alitengenezewa njia na Yohana Mbatizaji na manabii waliomtangulia kina Isaya. Sema angalia atakuja Bwana atakuja. Mfalme wa ajabu, Mungu mwenye nguvu atakuja watu. Mpaka yule mwanamke Msamaria alikuwa anasema najua tu Yesu atakuja. Kwa hiyo tayari mioyo ilikuwa ina taarifa. Mpinga Kristo lazima naye atengenezewe njia. Na manabii wa uongo wameshamwandalia njia ya kutosha. Tutaliona yamkini kama na neema itakuwepo siku ya Jumapili ijayo. Sasa hivi kwenye mlango wa 8 ulikuwa utangulizi sio mfupi. Mlango wa 8 unakuja baada ya mlango wa 7. Mlango wa 7 watu walitengeneza na Mungu, basi Mungu akawabariki. Wakapigana na Wafilisti waliokuwa wamezoea kuwapiga mara nyingi, wakawapiga kirahisi sana. Yaani Wafilisti wakapigwa. Wana wa Israeli waliokuwa wamezoea kupigwa wakawapiga, wakatengeneza na Bwana kwa kipindi chote. Biblia inasema kwa kipindi chote ambacho Samuel alikuwa nabii katika Rama, katika Israeli. Sehemu nyingine alipokuwa mwamuzi, akiwa mwamuzi katikati ya wana wa Israeli, kwa sababu alikuwa anaongoza katika njia ya haki. Sasa hicho kipindi inaonekana hakikudumu. Inaonekana kimedumu, kilianza wakati Samuel akiwa kijana au mtoto mkubwa. Tunaona leo kinakuja kukoma kama tulivyosomewa, kinakoma Samuel akiwa anakuwa mzee. Yamkini si miaka zaidi ya labda 50. Yamkini au 60. Lakini ukiangalia ukirudi nyuma leo, kuanzia leo tunaona kwamba sasa wana wa Israeli tena wanatoka kwa Mungu, wanataka kurejea kule walikokuwa kubaya. Hawakuridhika na amani waliopata kutoka kwa Mungu wao. Hawakuridhika na ulinzi wa Mungu na ushindi wa Mungu walioupata na amani waliokuwa wana enjoy wakati wa Samuel. Unaweza kusema sasa labda walirudi nyuma, walirudi nyuma kama kawaida ambavyo walikuwa wameenda mbele. Hapana, nyuma walikuwa wamekaa sana muda mrefu. Chini ya waamuzi wote wale tuliowasoma, hatuyasoma lakini tunajua tumesoma hiyo Biblia. Kitabu cha waamuzi kina waamuzi wengi wasiopungua 20 hivi. 10 na kitu. Kina Samson, akina Othniel, akina Ehudi, akina wako wengi. Waliokuwa wanaiamua Israel. Walikuwa hawako vizuri na Mungu kipindi chote baada ya Yoshua. Yaani Israel walikaa vizuri na Mungu muda mchache sana. Muda mwingi walikuwa wako kinyume na Mungu. Kipindi cha Musa chenyewe walikuwa wanasumbua. Kipindi cha Yoshua kidogo wakatulia tulia kidogo, wakaingia kwenye nchi ya ahadi. Baada ya hapo wakaanza kujivuruga, wakawa wanajivuruga kwa kila waamuzi, wakaenda utumwani Mara sikumbuki ngapi, lakini ni nyingi sana, nyingi zaidi ya mara 20 ndani ya kipindi cha waamuzi tu. Sasa wanarudi kidogo, wanatengeneza na Mungu ndani ya maisha tu ya Samuel ya peke yake. Sasa inaonekana tena wanarudi kule. Hili ni fundisho kwetu wa Kristo. Sasa unaweza kusema somo la leo ule ujumbe wake mkubwa nini? Ujumbe wa leo tutakaoona ni mwingi kwa kweli. Neno la Mungu uwezo ukasema kwamba Mungu anasema neno moja. Lakini ukichagua neno kubwa kabisa kuliko yote ni kwamba Mungu hutupatia vile tunavyovitaka. Yaani kile tunachomuomba Mungu, uwezekano wa Mungu kukupa hicho hata kama ni kibaya. Kwa hiyo kabla hata hatujamwomba Mungu tuangalie tunatafuta nini. Tutaona kwenye maandiko ya leo. Sasa tusome mlango wa 8 sasa tu baada ya kutangulizi huu. Mstari wa kwanza Biblia inasema hata Samuel alipokuwa mzee aliwafanya wanawe wawe waamuzi juu ya Israeli, na jina la mwanawe mzaliwa wa kwanza aliitwa Yoel, na jina la wa pili Abia. Walikuwa waamuzi katika Beersheba, ila wanawe hawakuenda katika njia zake, bali waliziacha ili wapate faida, wakapokea rushwa na kupotosha hukumu. Mistari hii mitatu ya kwanza, actually hata miwili tu ya kwanza, inaleta kipengele cha kwanza katika somo la leo cha kujifunza kabisa ni kwetu wazazi. Na nikisema wazazi sina maana kwamba ni watu wakubwa tu peke yake. Hata watoto baadaye watakuja kuwa wazazi kipindi fulani. Kwamba ukiwa mzazi mwenye haki, mtenda mema, mzuri aliyesimama na Mungu, haikupi garanti kwamba watoto nao watakufuata. Ndio tunaona ndivyo sivyo? Tunaona Samuel alikuwa mcha Mungu, alisimama na Mungu na Mungu alisema naye waziwazi, lakini watoto wake hawakuenenda katika njia za baba yao. Kwa hiyo hili ni fundisho kubwa. Unaweza kusema unaweza kusema labda kusoma hiki kitabu labda hakina faida sana kuja, lakini kina faida kubwa kwamba hili ni angalizo kubwa. Hii ni tahadhari kubwa kwamba tuwe makini. Maana yake ukiwa mwema ukimjua Mungu ujue ni wewe na moyo wako. Ni kama mzazi tuchukulie, kwani mzazi akiwa msomi sana, moja kwa moja watoto watakuwa wasomi, si mpaka afanye bidii wasome. Labda tutoe mfano wa dunia, kwa sababu mfano wa dunia huo unaeleka kwa watu wa dunia kirahisi. Eti kwa vile mtu labda ni profesa, watoto wake watakuwa profesa? Ni mpaka afanye bidii. Leo hii tulijua na mifano iko mingi, watoto wengi wa wachungaji. Kwanza wachungaji wengi wanakuwa waovu. Sema tu wana ile jina la kichungaji. Kwa hiyo uwezekano wa kuharibika, na tulishaona, niliseme kabla, sijui nitalisema kwenye somo gani, niongeze hapa. Tabia iko hivi. Mzazi akifikia hapa watoto wana tabia ya kwenda juu yake zaidi. Yani watoto wanaenda mbele. Ulikoishia watoto wanaenda. Kwa mfano kama mzazi sio mcha Mungu, lakini anaenda kanisani kidogo kidogo, ujue watoto watakuwa wapagani moja kwa moja. Yaani wana tabia kwenda hatua moja mbele. Mfano mzuri ni wakati wa Daudi. Daudi Mungu alikuwa amemwambia anasema usijiongezee wake. Usiwe wake wengi. Daudi akakaidi. Akakaidi akaoa wake walifika kama watano, sita, Biblia inasema watatu, lakini ukisoma vizuri ni kama sehemu nyingine inasema watatu, lakini kama sita hivi. Mwanae Selemani alienda mbele zaidi akajipatia wake 700. Na wakawa hawamtosha, akaenda kuchukua wengine masuria 300. Biblia ndio inasema alikuwa anaenda zaidi ya baba yake alipoishi. Na mara nyingi inatokea zaidi katika hali ya uovu. Baba akiwa mtakatifu mcha Mungu anatakiwa afanye bidii sana ili kusudi wacha Mungu. Lakini baba akiwa mkosefu, sio baba na mama wazazi, uwezekano wa watoto kwenda nyuma yake zaidi, kwenda zaidi yake ni mkubwa. Ni kitu cha kujifunza. Kwa hiyo unaweza kusema sasa nifanye nini? Nitatoa kufanya nini? Ni kuhakikisha kwamba watoto wanamjua Mungu. Wanamjua Mungu, wanajifunza neno la Mungu. Huwaachii tu kile kitendo cha kuja kanisani tukakaa nao tukawahubiri haitoshi. Haitoshi kama wewe ni labda ni profesa tu mfano labda, au labda kama mtoto ni rais. Baba ni rais samani. Haina garanti kwamba watoto watakuwa marais.
Ni mpaka ufanye bidii kama unapenda ili kusudi aweze kuwa rais. Kwa hiyo ndio tunajifunza. Unaona watoto wawili, Abia mdogo na Yoeli mkubwa, wanafanya vitu ambavyo Samueli hakuweza kufanya. Hem, tusome kidogo kwenye Samueli wa kwanza mlango wa 12. Hii tutaisoma baada ya kama ya mwezi mmoja kuanzia sasa au chini ya mwezi. Lakini tusome Samueli utumishi wake, tathmini yake ya mwisho mwisho inasema nini? Tunalisoma lakini wao tulisome kuanzia mstari wa kwanza mlango wa 12 anasema hivi: Kisha Samuel akawaambia Israeli wote, angalieni, nimeisikiliza sauti yenu katika hayo yote mlioniambia, nami nimewatawaza mfalme juu yenu. Basi sasa angalieni, mfalme anakwenda mbele yenu, na mimi ni mzee mwenye mvi, tena tazameni wana wangu wapo pamoja nanyi, nami nimekwenda mbele yenu toka ujana wangu hata leo, nami nipo hapa. Basi mnishuhudie mbele za Bwana na mbele za Masihi wake. Masihi hapa ni mfalme huyu mpakwa mafuta, lakini ni picha ya Yesu Kristo vile vile. Ni lugha ya picha. Na alitwaa ng'ombe wa nani? Au na alitwaa punda wa nani? Au nani niliyemdhulumu? Ni nani niliyemwonea? Au kwa mkono wa nani nimepokea rushwa niipotoshe, inipofushe macho? Nami nitawarudishia ninyi kama ikitokea. Yaani maana yake kama hivyo vyote mnavyosema anasema nitawarudishia. Angalia walichomjibu kwenye mstari wa 4. Biblia inasema nao wakasema haukutudhulumu wala hukutuonea wala hukupokea kitu kwa mkono wa mtu awaye yote. Hatuna haja kuendelea kwa sababu tutasoma kule. Unaona kwamba tabia ya Samueli inakuja sasa inakuwa kinyume na cha watoto wake. Watoto wake mstari wa 3 inasema ila wanawe hawakwenda katika njia zake bali waliziacha ili wapate faida, kitu ambacho baba yao hakufanya. Na jamii yote inashuhudia Samuel. Unajua watu wana tabia ya kumsema mtu mambo mazuri akiwa ameingia ndani ya jeneza. Lakini huyu alikuwa bado hai. Usiweze kusema kwamba alikuwa anampa sifa za uongo wakati bado yuko hai. Of course wangeanza kusema labda siku ya kufa kwake, anasema Samuel, wangemsema tungehisi labda ni zile sifa za uongo za mtu aliyekufa. Mtu aliyekufa hata kama akiwa jambazi atasema alikuwa mwema. Wazuri ndio wanaokufa. Sini, lakini kimsingi unakuta akiwa mzima wangemsema haki yake, tabia yake, kwa kweli yake. Sasa Samuel alikuwa hai, lakini turudi nyuma haraka haraka kwa sababu sura ni ndefu bado, actually bado kuna mambo mengi. Lakini tunaona kwamba watoto wetu, kazi yetu ni kuhakikisha kwamba hawaendi kwa Mungu automatically, wanaenda kwa Mungu au automatically kwa jinsi ya matendo yetu au kwa kuangalia mifano pekee. Mifano ni njia nzuri, lakini ni pamoja na kutumia bidii ya hali ya juu kuhakikisha kwamba anafika kwa Mungu. Mfano mzuri ni wana wa Samuel. Fundisho kwa wazazi walio wema na walio wabaya vile vile. Tunaendelea. Mstari wa 4 anasema ndipo wazee wote wa Israeli wakakutana pamoja wakamwendea Samuel huko Rama, wakamwambia, angalia wewe umekuwa mzee na wao hawaendi katika njia zako na wanao hawaendi katika njia zako, basi tufanyie mfalme atuamue mfano wa mataifa yote. Lakini neno hili likawa baya machoni pa Samuel waliposema tupe mfalme atuamue. Naye Samuel akamwomba Bwana. Bwana akamwambia Samuel, isikilize sauti ya watu hawa katika kila neno watakalokuambia, kwa maana hawakukukataa wewe bali wamenikataa mimi ili nisiwe mfalme juu yao. Kwa kadiri, mstari wa 8, kwa kadiri ya matendo yao yote walionitenda toka siku ile nilipowatoa katika nchi katika Misri hata leo, kwa kuniacha mimi na kwa kutumikia miungu mingine, ndivyo wanavyokutenda wewe. Basi sasa isikilize sauti yao, walakini waonye sana na kuwaonyesha desturi ya mfalme atakaye wamiliki. Hapa kwa kweli kuna mafundisho mazito sana. Hicho unaweza kusema ndio msingi wa somo la leo. Kabla ya kwenda kwenye hiki kipengele cha pili, cha kwanza tumeona kwamba ni nini? Ni fundisho kwa wazazi.
Na watu wote ule ambao wanategemea. Kwa mfano hata kama ni boss ofisini, usitegemee kwamba watu wako watafanya ukiwa mfanyakazi wa bidii na nini utafikiri na watu watakuwa wa bidii. Ni mfano mzuri, lakini lazima uhakikishe kwamba unatumia mbinu za kuhakikisha kwamba wale watoto na wale wafuasi wako wanakuwa wema. Na hata mchungaji vile vile, mtu yote aliyetangulia lazima ahakikishe kwamba wanaomfuata ni kwa bidii, sio kwamba ningeshatangulia wanafuata nyuma, hapana. Na ndivyo ilivyo kwa Yesu Kristo. Yesu alikuwa mwema mpaka leo, mtakatifu, anatangulia mbele, lakini tunabaki nyuma sana. Lazima tutumie bidii. La somo linalo hoja ya pili tunayoipata ya maisha yetu ya kila siku. Unaona kwamba vitu sio vitu vya kihistoria, ni vitu vya kujifunza na kutufunza na kuvijua na kuviishi katika maisha haya haya tunayoishi. Pointi ya pili tunayoipata ni habari za kazi ya Mungu sio ya mwanadamu. Sio ya mwanadamu. Kwamba tusome ule mstari wa 7, anasema Bwana akamwambia Samueli, isikilize sauti ya watu hawa katika kila neno watakalokuambia, kwa maana hawakukataa wewe bali wamenikataa mimi. Wakati wanahojiana walikuwa wanahojiana na Samueli. Samueli anaweza akawa labda alikuwa ni kuhani, alikuwa mchungaji, alikuwa mhubiri, lilikuwa ni kanisa linatakiwa linawapa watu injili, wakaikataa hao watu. Kwa mfano tunapelekea watu wengi injili kanisa hili. Ukiona wameikataa ile injili, usifikiri kwamba wamekataa injili yako au ya kwangu. Biblia inasema wanakuwa waliyekataa ni Mungu. Ndio sababu Biblia inasema, Yesu anasema katika Mathayo 16. Anasema nami nitajenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitaishi. Anayejenga kanisa ni Mungu. Ni Yesu Kristo mwenyewe. Sheria ni za Mungu, neno la Mungu, waokolewa ni wa Mungu. Sisi ni wafanya kazi tu. Kwa hiyo ni fundisho kwa mtu wa Mungu kwamba ukiona neno la Mungu limekataliwa au watu hawataki kumsikia Mungu vyovyote vile kama ilivyotokea kwa Samuel, Mungu anasema mimi mjue kwamba hawaja, sio wewe waliye kukataa, bali ni Mungu aliyemkataa. Tuna mambo mengi ya kujifunza lakini humu kuna hoja nyingine, lazima tujifunze kusoma maandiko kwa undani zaidi. Humu kuna hoja nyingine. Hebu angalia ule mstari wa 5, anasema wakamwambia, angalia wewe umekuwa mzee na wanao hawaendi katika njia zako, basi tufanyie mfalme atuamue mfano wa mataifa yote. Hawa watu Biblia inawaita taifa. Tumetoka kusoma katika mistari iliyo kabla hatujaanza hata somo hili. Tulisoma katika Kumbukumbu la Torati 7:7. Anasema ninyi ni taifa la Mungu, taifa takatifu, taifa teule ambalo Mungu alikuwa amesema alilitaka liwe ni nuru kwa mataifa ili kusudi watu wamjue Mungu. Sasa wao ni nuru. Na Yesu anasema ninyi ni chumvi ya dunia. Ninyi ni nuru ya dunia, nuru ya ulimwengu. Halafu hawa watu ambao ni nuru, wao wanachokitaka, wanataka wafanane na lile giza ambalo wao wanatakiwa nuru. Hizo habari ndizo tabia za Mkristo wa leo. Mkristo wa leo anataka afanane na dunia. Avae kama dunia. Tunataka tuwe kama mataifa yote yanayo. Na hizi hoja walikuja kuifafanua, kuirudia zaidi kwa nguvu. Anasema mstari wa 19, tuende mbele kidogo tuunganishe hiyo hoja hatu. Tukifika hapo hatausoma tena. Anasema walakini hao watu, mstari wa 19 sura ya leo hii, walakini hao watu wakakataa kuisikiliza sauti ya Samuel wakasema sivyo, lakini tunataka kuwa na mfalme juu yetu ili sisi nasi tufanane na mataifa yote, tena ili mfalme awe mfalme wetu atuamue. Tufanane na mataifa yote. Hakuna jambo jipya chini ya jua. Wakristo wa leo, makanisa ya leo, mifumo ya leo ya watu wanaojiita wa Mungu, wa leo wanaongea maneno haya. Na sio hawaongei tu, wanatenda. Wao wanataka kiwezekana tufanane kama watu wanaenda kwenye disco wakaweka mataya Yale ya rangi rangi sijui za blue na nini. Ndicho wanachofanya. Makanisa mengi ya sasa hivi makubwa makubwa yana mianga kama ile ya vitu vya disco. Wakienda wakiwa wavauchi ikatokea fashion wanaiga. Leo hii dunia inamfundisha Mkristo kwa kila kitu. Kwa kila kitu. Lakini sicho Mungu alichokuwa sio mpango wa Mungu. Mungu alitaka Mkristo ndiye aimulike dunia. Mtu wa Mungu awe chumvi ya dunia, awe nuru ya dunia. Lakini sasa hivi imekuwa kinyume. Sasa yaliyowakuta Waisraeli ndiyo yatakuja kumkuta Mkristo. Na actually na tuseme kweli. Hawa Waisraeli ukiangalia kusoma katika Agano la Kale, Mungu alikuwa anakasirika sana dhidi yao. Lakini ninaamini hawa watu, hasira ya Mungu dhidi yao kimsingi ni ndogo kuliko aliyo nayo dhidi yao ya Wakristo. Kwa sababu gani? Biblia inasema aliyepewa vingi kwake vingi vitadaiwa. Tumepewa vingi. Hao watu walikuwa hawana Yesu Kristo, walikuwa hawana Roho Mtakatifu aliyemwagika wa kutosha kwa ujio wa pili wa Yesu, kwa ujio wa kwanza wa Yesu Kristo. Walikuwa wanaenda kwa unabii wa kina Musa na nini ambao ni wanadamu. Walikuwa hawana neno la Mungu, walikuwa hawana ufunuo, hawana Biblia yote. Kwa hiyo lakini Mungu unaona kwamba anakasirika sana nao sehemu nyingi. Okay, kwa hiyo tunaona tusome katika kitabu cha hii hoja nitaisimamisha, okay, nitaendelea nayo. Nitakuja kurudia hoja ile ya kwanza ya wazazi tu kwa makini kwamba watoto hawawi wema automatically tu kwa sababu wazazi nao ni wema, hapana. Hiyo hoja nitakuja kutoa sababu zake. Na nadhani nitakumbuka kwa nini Samuel anaonekana alishindwa kuwa mzazi mzuri. Alikuwa mchungaji mzuri. Alikuwa nabii mzuri, alikuwa kiongozi mzuri, alikuwa na kila kitu na alikuwa mtumishi wa Mungu mzuri. Lakini ilipokuja kuwafikisha watoto wake kwa Mungu hakufanikiwa. Tutakuja kuona nalo ni angalizo kwetu vile vile. Na hilo sio kwa mtu ambaye ni mchungaji wa kanisa au kiongozi wa kanisa, hapana, ni kila mzazi. Hilo nitalirudia. Kwa hiyo nitarudi kwenye hili ambalo nilikuwa naliongelea. Hebu tuende katika kitabu cha Wakorintho wa pili. Mlango ule wa 6 ni sura maarufu. Wakorintho wa pili 6. Biblia inasema hivi. Wakorintho wa pili 6. Biblia inasema mstari ule wa ni mistari mingi lakini tuanzie mstari wa 15. 6:15 mpaka 18, 17. Anasema hivi, 15 16 anasema hivi. Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari? Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo mstari wa 7 nilikuwa wa 17 nilikuwa nautafuta zaidi. Tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu nami nitawakaribisha. Yaani somo la Wakorintho wa kwanza wa pili anachosema ni sura hii ni kama tunachojifunza kutoka kwa Samuel. Mungu anasema mtengwe na hawa watu msifanane. Mungu alikuwa amelitenga taifa lake ili kusudi liwe ndo lije liwe mfano wa mataifa mengine yamjue Mungu. Wao wakasema tunataka tuwe kama mataifa yanayotuzunguka, tuwe kama Wafilisti, tuwe kama Waamori, tuwe kama Wamoabi, tuwe kama Moabu na nini wote. Lakini Mungu alisema hapana. Hakuna, sikutegemea mfanane na wengine. Leo hii kanisa naweza nikalihubiri hili swala kama somo, sitaki kuenda kwa undani zaidi, lakini kanisa wa Kristo hawataki kutengwa na dunia. Kwenye Agano Jipya, Wakorintho wa pili tumetoka kusoma, Mungu anasema ondokeni mkatengwe nao. Unaweza kusema labda alikuwa anamaanisha utenganaji tofauti. Hapana. Anasema anaongelea kwa habari ya dhambi. Kwa habari ya tusome pia katika kitabu cha tulikuwa kwenye Wakorintho wa pili. Na of course kitabu chetu sura ya leo ni Samuel wa kwanza mlango wa 8. Kwa hiyo huko kote tutaenda, lakini tutakuwa tunarudi huku tuliko Tuliko leo siku ya leo. Lakini tusome katika Warumi mlango wa 12, nafikiri nikisema Warumi 12 mstari wa kwanza, msomaji mzuri wa Biblia atakuwa tayari moja kwa moja ameanza kupata picha ni nini nataka kuongelea. Anasema hivi mstari wa Warumi 12 Warumi 12:2. Anasema hivi: wala msifatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe na kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yalivyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Hili somo, huu mstari unasoma vizuri, na of course ni sehemu nyingi sana. Unaweza kwenda Yohana wa kwanza mlango wa pili, unaweza kwenda sehemu nyingi, lakini hii tu michache. Hili somo, huu mstari, hii hoja tunayosoma katika Warumi 12 mstari wa pili bado inatudai, inasema kitu kile, msifanane nao, mkatengwe nao. Hem tuulize, leo hii kanisa la leo, Wakristo wa leo wametengwa vipi na dunia? Ni kitu gani kinachowatenganisha? Hakipo. Sasa basi tukasema tutakuja kuona Jumapili hii Paulo anasema sasa inaonekana hata mahubiri yetu hayana maana tena. Hili andiko basi Mungu analiweka kwenye Yohana, amini kwenye Warumi 12. Alikuwa anamwandikia nani? Kama hakuna haja ya kufanya basi alikuwa na haja ya kuwemo kwenye Biblia. Hakuna neno lingine kwenye Biblia kwa kujazia, kwa bahati mbaya au kwa kukosea kufanya, hapana. Kila neno liliwekwa ili kusudi likafanye kazi. Limkumbushe Mkristo kutengwa na dunia. Unatengwaje na watu wa dunia? Msifanane katika mavazi. Kwa sababu katika unajua, ngoja niseme kidogo kwa habari ya mavazi, na nalo ni somo la hivi karibuni, halitakaa sana, labda mapema mwakani. Mwanadamu leo hii si mwanadamu mwenyewe alivyo, zaidi sana ni mavazi yake. Yaani sifa tulizo nazo, vyeo watu walivyo navyo, elimu walizo nazo, wanaendelea kuwa nazo na dunia inazikubali kwamba wanazo kwa sababu wamevaa. Siku mtu akipoteza mavazi akawa uchi, kama alikuwa profesa watasema yule sio profesa. Mavazi. Mtu mwingine anasema vitu vidogo vidogo kama mavazi. Tulishaona kwenye Wakorintho wa kwanza mlango wa 11. Mungu anaongelea habari za mavazi sana, sura nzima. Hakuna sehemu ambapo mavazi na nywele, by the way. Mlango wa 11 ni kitu tulichosoma ndani ya mwezi mmoja uliopita. Kwa hiyo ni dunia, Mkristo anapofanana na dunia kwa habari ya mavazi, huwezi ukakiita jambo dogo kwa sababu mavazi yanamtambulisha mtu kuliko nafsi yake yeye mwenyewe. Na mavazi ni sehemu ya mwili wa mwanadamu. Na mfano mzuri ukitaka kujua kwamba mwanadamu hana thamani isipokuwa mavazi yake. Wewe mwenyewe tu uje uangalie ukiwa sehemu yako ya faragha. Labda umeenda kuoga. Uje angalie uone thamani yako kama ni nzuri. Utajikuta una thamani. Lakini ukishamaliza ukavaa mavazi yako vizuri, ukapiga nywele si na nini, ukapiga unajiona sasa thamani yako imerudi. Lakini wakati ulipokuwa huna hilo vazi, sina hilo vazi, unakuwa kama huna tofauti na ng'ombe, tena ng'ombe ana nafuu. Kwa hiyo hatuwezi tukafanana na dunia kwa habari ya mavazi tukasema ni jambo dogo. Kwa sababu ni utambulisho wetu zaidi kuliko hata kitu kilichoko kwenye kichwa chetu. Ndio sababu shetani anapiga sana kwa mavazi. Haya. Tuje kwa mfano makanisani, uimbaji wetu, nyimbo tunazojifanya sisi tunamwimbia Mungu. Makanisa yanayoimbia Mungu. Siku hizi ni ndombolo. Mungu anasema ondokeni mkatengwe na sasa ni kitu gani walichotengwa? Ulevi ni karibu ule ule. Vipindi wanavyoangalia Wakristo ni vile vile tena vichafu. Na tulishatoa mfano na tutausema leo. Matendo ya uzinzi na uasherati ni mengi ndani ya Wakristo kuliko wastani wa mtu wa dunia au viko sawa. Kwa hiyo haitoshi kujiita watu wa Mungu. Inatutaka kuishi katika hicho kiwango. Mungu ndiye anasema ondokeni mkatengwe nao. Sasa hawa watu katika Samuel wa kwanza Wanarudia na tunaona sehemu mbili tofauti ndani ya sura moja mlango wa 8 huo. Wanarudia wanasema tunataka kuwa kama wale watu wanaotuzunguka. Kwa lugha nyingine wamekataa mpango wa Mungu. Mungu alisema aliwatwaa ili kusudi wawe nuru kwa mataifa. Lengo la Mungu alitaka hawa watu wawe nuru kwa mataifa. Kwa hiyo kwa lugha nyingine wakawa wameufuta mpango wa Mungu. Na kweli. Na ndio sababu tunakuja kwenye Agano Jipya, tunaona Mungu anasema sasa hawa watu naachana nao, naenda kujitwalia taifa jingine ambalo sio taifa. Akatafuta watu wa mataifa yote, lakini akaunganisha kwa kitu kimoja, kwa kuliamini jina la Yesu Kristo. Wale wale wa kwanza walikuwa ni uzao wa Ibrahimu kwa jinsi ya imani. Hakuwachagua kwa kitu kingine, kwa kuna imani ndani yake. Lakini waliposhindikana, na hapa ni mwanzoni tu wanaanza, naomba huyo mtoto aondoke, aende mbali kidogo. Kwa hiyo wanafanya hivyo. Wanakatiza mpango wa Mungu. Tunakosema. Wanataka wafanane na dunia. Wakati Mungu haukuwa mpango wake. Basi tutarudi nyuma tulikuwa tumeenda mstari wa 19, tutarudi nyuma tu kwenye mistari ya nyuma kidogo. Mungu hii hoja si niseme sasa hivi, lakini tuiseme kidogo kwa sababu kuna maelezo yake machache. Tutaona kwenye mstari unaofuata. Mstari wa 9 anasema basi sasa isikilize sauti yao walakini waonye sana. Mungu anasema hivi. Tuna mpango wa kumpendeza Samueli, akaenda akamwambia Mungu walipotaka mfalme. Akaenda akamwambia Mungu, Mungu anasema tena wewe kabla hujaniambia mimi nilikuwa na taarifa kwamba wewe unaweza kufikiri wamekataa wewe. Actually wanashughulika na wewe lakini wanayemtafuta ni mimi. Ndo Samuel anamwambia, Mungu anamwambia Samuel. Anasema wewe wasikilize vizuri lakini nenda kawaonye. Mungu anapenda sana kutuonya. Hili neno lote la Mungu na Biblia inasema actually ukisoma katika Timotheo wa kwanza mlango wa 4. Ukisoma Isaya 58 anasema waonye, onya, maonyo na mafundisho na maonyo. Watu leo hii wanataka wakienda makanisani tusikie vitu vya sifa sifa na nini. Lakini lengo kubwa kabisa la kupokea neno la Mungu ni kuonywa hasa dhidi ya dhambi, dhidi ya upotevu, dhidi ya nini. Hata kama humo katikati tutaambiwa mambo mazuri, tukapewa matumaini makubwa ambayo yapo kweli. Lakini ukitafuta wastani mkubwa, neno la Mungu limekuja kutuonya ili kusudi tusipoteze, badala ya kuja kutusifia tukifikiri kwamba barabara ni wazuri. Kwa sababu hatuna uzuri mbele ya Mungu. Anasema hakuna mwanadamu aliye mwema, mwema ni mmoja tu naye ni Mungu. Kwa hiyo Mungu akamwambia mstari ule wa 9 anasema waonye. Tabia ya Mungu ni kutuonya sisi. Na kama ni watu wazuri tunatakiwa tuwe na tabia ya kuisikiza sauti ya Mungu kila tunapoonywa. Na tuizoee kwa kweli. Tuizoee. Maonyo sio mepesi kuyachukua. Maonyo sio, lakini ndio uhai wetu, ndio usalama wetu. Tuizoee sauti ya Mungu tunapoonywa. Kwa hiyo Mungu anasema waonye sana, waonyeshe desturi. Ametumia neno desturi lakini kwenye King James anasema ni namna au tabia huyo mtu itakuwaje. Anasema huyo mnayemtafuta ambaye ni mfalme. Anasema mimi ndo nilikuwa niwe mfalme wenu. Nitumie tu watu lakini mamlaka yote yabaki kwangu. Wao wanasema hapana. Na hii ni tabia pia ya mwanadamu. Walikuwa wamepungukiwa nini hapa? Hem tujiulize. Walikuwa na Samuel. Wao wanasema tunatafuta mfalme. Hem tusome mstari wa 10, tusogee kidogo tuone walichokuwa wanadai hawana wanakitafuta kwa huyo mfalme. Tuambie je, walikuwa wanacho walikuwa hawana? Hem tusome. Na ndiyo tabia mwanadamu. Mstari wa 10 anasema hivi. Naye Samuel akawaambia wale watu waliotaka mfalme maneno yote ya Bwana. Hakuficha. Aliwaambia machache. Aliwaambia yote. Na ilikuwa ni tabia Samuel, alimwambia Eli maneno yote, hakuficha. Akasema mfalme atakayewamiliki ninyi Atakuwa na desturi hii. Atatoa wana wenu na kuwaweka kwake kwa magari yake. Na kuwa wapanda farasi wake. Nao watapiga mbio mbele ya magari yake. Naye atawaweka kwake kuwa maakida juu ya 1000 na maakida juu ya 50, na wengine atawaweka walime shamba lake na kuvuna mavuno yake na kufanyiza zana zake za vita na vyombo vya magari yake. Na binti zenu atawatoa kuwa wafanyaji wa marhamu na wapishi na waokaji. Atatoa makonde yenu na mashamba yenu na ya mizabibu na ya mizeituni, yale yaliyo mazuri sana, ili awape watumishi wake. Naye atawatoza ushuru wa mbegu zenu na za mizabibu yenu, awape maakida wake na watumishi wake. Atawatwaa watumishi wenu na wajakazi wenu na ng'ombe zenu walio wazuri na punda zenu, naye atawatia katika kazi yake mwenyewe. Atawatoza fungu la 10 la makundi yenu, nanyi mtakuwa watumwa wake. Mungu anatuone, anaona mbele yetu. Anatuonya kabla. Hili neno la Mungu ndio kazi yake kwa kweli. Ni kutuambia. Hawa watu walifikiri wakipata mfalme watakuwa wamepata suluhisho la matatizo yote. Si unaona tumetoka kuwa tunapigwa na Wafilisti, kila wakitupiga walikuwa wana wale wakuu walikuwa wanawaita mashehe, lakini Biblia inawaita mabwana wa kifalme wa Kifilisti. Kwenye ile miji ya Ashdodi, Ekroni, Gathi, Gaza na wapi. Wakafikiri kwamba wakiwapata hao, kwa sababu wamezoea kupigwa na hao, hawajui tatizo ilikuwa ni matendo yao na dhambi zao na mioyo yao kumkataa Mungu. Kwa hiyo wakawa wanataka wafanane na hao. Mungu anasema nyie vipofu hamuoni mbele. Mimi najua mbele. Huyu mtakaye mchagua mkishapata mfalme, anawapa orodha ndefu sana ya maonyo. Atawafanya hiki. Atatoa mashamba yenu. Atatoa watoto wenu, atawatumia kwa faida yake. Atawaweka wengine wawe viongozi wa watu 50, wengine. Yaani kwa lugha nyingine atatengeneza serikali ya kumtumikia yeye. Nyie mnafikiri anawatumikia lakini anajitumikia yeye. Na ndiyo sababu sikutaka mimi wakati nikiwa Mungu wenu, nikiwa mfalme wenu, hivyo vitu vyote sikuwadai. Anasema atawatoza fungu la 10, atawatoza na ushuru na nini. Leo hii ndivyo ilivyo. Mamlaka za dunia za leo zinatoza hivi vitu vyote. Watoto wanachukuliwa, wanapelekwa, wanatumika sehemu nyingine. Sasa hivi mtoto wa mtu sio wa kwake, ni wa nchi. Ni wa dunia. Hivi vitu hawakuwa mpango wa Mungu wa kwanza. Ulikuwa mpango wa dunia, lakini haukuwa mpango wa Mungu. Actually mpango wa Mungu inatakiwa tumtegemee Mungu kwa sehemu kubwa. Na watoto wao ni wa kwetu, lakini wa sasa hivi wanachukuliwa, wanapelekwa, wanakuwa mali ya ulimwengu. Na huu ni mfumo sasa sio wa kimungu, ni wa dunia. Tunaona hivi huu mfano wote. Anaonyesha, anasema mabinti zenu watachukuliwa, watakuwa watumishi tu, watakuwa waokaji, watakuwa wapishi kwa ajili ya kutumika katika mahekalu ya kifalme. Lakini mtakuwa mmefaidi nini sasa? Yaani anatokea mtu anajitwalia ufalme, mnamtumikia, mnakuwa watumwa wake. Kimsingi hii inatuenda kwenye pointi moja muhimu sana. Mwanadamu lazima awe mtumwa wa kitu fulani. Aidha tuchague tuwe watumwa wa Mungu. Paulo anasema mimi mtumwa wa Kristo. Sio mtumwa wa wanadamu. Au tuwe watumwa wa vitu vingine. Moja wapo ni mamlaka za dunia. Moja wapo ni watumwa wa dhambi. Na hiyo yote ukiangalia unaweza kuwa ni mtumwa wa watu fulani, lakini kimsingi nyuma yote ni kwa sababu umemkataa Mungu, unaitumikia dhambi. Haya yote solution yake ni moja. Ni kuwa mtumwa wa Mungu. Leo hii mtu anayekunywa pombe analipa huu ushuru bila yeye kujua. Ukiwa mtumwa wa Mungu huu ushuru ulipi.
Sasa hivi ushuru mwingi unapita kwenye sigara, kwenye pombe, kwenye vitu vingi vingi vingi. Ni mfano lakini na vitu vingine. Sasa hivi unaweza kukuta mtu anaweza kufanya kazi miaka 3 mfululizo anatafuta kununua TV. Anakuwa mtumwa wa kiwanda cha TV. Lakini mtu wa Mungu anaweza asiwe mtumwa hicho kitu. Akawa mtumwa wa Kristo. Mtumwa wa Kristo nini? Kusoma neno la Mungu, kuliishi, kupeleka injili. Yaani Biblia inasema hamwezi kutumikia mabwana wawili. Lakini kwa lugha akisema hamwezi kutumia mabwana wawili, maana yake kuna mabwana wawili, lazima utaangukia katika mmoja wapo. Hamwezi mkabaki katikati. Lazima muwe na upande. Kuna kuwa mtumwa wa dhambi. Hem, tuende katika kitabu sasa tuchague. Je, tunakuwa watumwa wa nani? Kwa sababu huwezi kubaki bila kuwa mtumwa wa asiye na Bwana. Aidha tutakuwa watumwa wa Mungu, wa Kristo, au tutakuwa watumwa wa dunia. Twende katika kitabu cha Yohana. Yohana tusome Yohana 8 kwanza. Tuanzie 8. Yohana 8. Tuangalie watu wanafikiri labda sio watumwa lakini kumbe ni watumwa. Yohana 8 mstari ule wa tusome wa 34 anasema hivi. Yesu akajibu akiongea na Wayahudi, akiongea na viongozi wa Wayahudi, akiongea na mamlaka ya Kiyahudi, akiongea na Mafarisayo. Anasema wakamjibu mstari wa 30, tuanzie na 31. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Kuwa mtu kuwa huru ni mtu ambaye sio mtumwa, sio mtu, yani yuko huru. Hayuko chini ya mtu. Huyo yuko huru. Wakamjibu, sisi tu uzao wake Ibrahimu, wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote, nawe wasemaje mtawekwa huru? Yesu mstari wa 30, Yesu akajibu akasema, amen nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Leo dunia ni watumwa wa dhambi. Lazima tuchague, aidha tutakuwa watumwa wa Mungu wa Yesu Kristo au tutakuwa watumwa wa dhambi. Kwa sababu kila anayetenda dhambi anakuwa mtumwa wa dhambi. Okay, unaweza kusema kwamba kwani tukiwa katika Yesu Kristo hatutatenda dhambi? Tunaweza tukatenda dhambi, lakini hatutakuwa chini ya lile kongwa la dhambi kama ndio Bwana wetu. Kwa sababu miili yetu ina asili ya dhambi, tutakuwa tunajikwaa kila kukicha, lakini tuna muda wa kufanya neema na Mungu. Tuna sehemu ya kwenda na kutubu dhambi zetu. Tunakumlilia Mungu. Tunakuwa mtumishi au mtumwa wa Kristo. Leo hii dunia inaamuka, mtu anaamuka anaifikiria dunia yote, kila kitu cha dunia akitumikie hicho masaa 24, wiki nzima, siku 7, mwezi, mwaka, maisha yake yote. Lakini tunapomchagua Yesu Kristo, tukawa tunasikia neno lake, tutakuwa huwezi kuwa katikati. Hiyo naomba ujumbe ujulikane kwamba lazima tu hawa watu Wayahudi walikuwa hawajui kwamba ni watumwa. Wanawaambia sisi hatujawahi kuwa watumwa wa mtu yeyote. Tumezaliwa tukiwa huru kabisa, sisi ni wana uzao wa Ibrahim. Kwanza wanadanganya. Wakati Yesu akiwa duniani katika ile miaka yake 33, Israeli yote ilikuwa chini ya ukoloni, utumwa wa Warumi. Na kiongozi wao hapa alikuwa Kaisari, ambaye hakuwa, ilikuwa ni taifa lilikuwa utumwani. Sema alikuwa hawajapelekwa kwenye nchi ya kigeni. Wanadanganya, leo hii unaweza kusema mimi sitendi dhambi bwana, niko huru. Tunakuwa tunafikiria kama hawalifika, walikuwa hawajui kama wako chini ya utumwa wa aina mbili. Hata wa Kaisari kwa hawajui kama ni watumwa wa Kaisari. Walikuwa wanaitwa wakahesabiwe kama kuku, kama mifugo. Lakini wanamwambia Yesu, sisi bwana tuko huru kabisa, hatuna shida. Hapana. Hapana.
Tatizo la kwanza ni kutokujua tuko chini ya utumwa. Sasa unaweza kusema tumefikaje huko? Tumefika huko kwa kuunganisha na mstari wa 17 anaposema atawatoza fungu la 10, tumerudi kwenye Samueli wa kwanza mlango wa 8. La makundi yenu nanyi mtakuwa watumwa wake. Lazima tuguse utumwa wa mwanadamu. Mwanadamu anakuwa mtumwa wa nani na nani? Utumwa wa kwanza ni dhambi. Utumwa wa pili ni mamlaka. Ili kusudi tuepuke kuwa watumwa wa chochote kingine, lazima tuwe mtumwa wa Kristo. Lakini haiwezekani tukaishi tukifikiri tutakuwa kama hao Mafarisayo walifikiri kwamba wako huru, kumbe ni watumwa mara mbili, watumwa wa dhambi na watumwa wa Kaisari. Na alikuwa Pilato, alikuwa mwakilishi na hata Herode alikuwa mtu mwenye asili yao ukiona ukienda kwenye ukoo, lakini alikuwa mwakilishi wa moja kwa moja kabisa wa mamlaka ya Kaisari, wakiwa watumwa. Kwa hiyo lazima tumjue adui yetu. Tusifikiri kwamba hatuna utumwa. Leo hii serikali za dunia na hasa hizi mnazosikia serikali moja ya dunia iko inaundwa sasa hivi hiyo inaitwa serikali ya dunia iko inajitengeneza, haijakamilika, lakini inapitia katika hicho kinaitwa Umoja wa Mataifa. Mataifa yanakuwa na mamlaka moja. Sasa hivi ukisikia kitu fulani kinafanyika Tanzania utakisikia kinafanyika Zimbabwe, kinafanyika South Africa, kwa sababu kimetokea kwenye senta moja ya maamuzi mmoja. Ukisikia labda demokrasia si zinatakiwa kwani tulipokuletewa demokrasia ilikuwa ni mipango yetu? Mwaka 92 demokrasia ya vyama vingi. Hapana. Tuliletewa. Na Mzee Nyerere kwa hekima yake akasema hem tuipokee tusije tukagombana na hao watu. Lakini sisi tupo tunafikiri kwamba tunajitumikia, tuko huru, lakini kuna watu wanapanga mambo makubwa dhidi yetu. Kama walivyokuwa wana wa Mafarisayo na wana wa Israeli waliokuwa wakati sijui wana wa Israeli tuwaite Wayahudi, wanafikiri sio watumwa lakini ni watumwa. Hawa wamesahau hata kwamba ni watumwa wa Kaisari. Sasa turudi mbele kidogo. Okay, twende tumalizie mistari michache iliyobaki. Mstari wa 18 anasema hivi. Mungu baada ya kuambia kwamba uwaonye, na Samueli anawaonya. Kwanza Biblia inasema anawaambia maneno yote ya Mungu. Na ukisoma mistari tuliyotoka kusoma kuanzia mstari wa 10 mpaka wa 17, anafafanua kwa undani wasije wakatoka na tashwishi, wasijue watakachofanywa. Lakini bado wakasema hapana, tunataka hivyo. Soma mstari wa 18 anasema, nanyi mtalia siku ile kwa sababu ya mfalme wenu mliyejichagulia, Bwana asiwajibu siku ile. Hao watu walikuwa wako vizuri na Mungu? Hapana, Mungu anasema mimi nimewazuia. Nimemtuma Samueli, amewafafanulia kila kitu. Lakini angalia mstari wa 19. Tulishausoma lakini turudie, anasema hivi, walakini hao watu wakakataa. Kwa lugha nyingine unaweza kusema wakakataa kata kata. Mara ya pili kuisikiliza sauti ya Samueli, wakasema sivyo hivyo, lakini tunataka kuwa na mfalme juu yetu, na sisi nasi tufanane na mataifa yote. Tena ili mfalme wetu atuamue, tena atoke mbele yetu na kutupigania vita vyetu. Mstari wa 21, Samueli akasikia maneno yote ya watu akayanena masikioni mwa Bwana. Yule mtu alikuwa amepata neema ya Mungu, anamwambia Mungu yote. Na sio kwamba alikuwa ananena, alikuwa anaiambia nafsi yake. Mungu alikuwa anajua kabla. Mstari wa 22, Bwana akamwambia Samueli, sikiliza sauti yao, ukawafanyie mfalme. Kisha Samuel akamwambia watu wa Israeli akasema, nendeni kila mtu mjini kwake. Yaani mpango wa kutafuta mfalme tunakuja kuona Sauli mlango wa 9 ndo anachaguliwa. Mlango unaofuata Mungu hacheleweshi. Akishaamua kitu anakitekeleza. Samuel anamwambia okay, ni sawa hebu nendeni. Tutakutana wiki labda ijayo sijui muda gani tutakuwa tunatafuta mfalme. Si mnataka Sasa turudi kwenye mstari wa 18 tuufafanue kidogo. Anasema lakini nanyi mtalia siku ile kwa sababu ya mfalme wenu. Hem tuende katika kitabu cha tusome katika Hosea. Hosea mlango wa 13. Hosea ina milango 14. Sasa ule wa pili kutoka mwisho ndio utakuwa huko. Tusome Hosea 13 Kwa hiyo mimi hapa niko kwenye Yeremia, nikitoka kwenye Yeremia nitaingia Maombolezo, Maombolezo Daniel, Amini Ezekiel, Ezekiel Daniel, Daniel Hosea. Hosea mlango wa 13, tusome mstari ule wa 11. Mungu huwa anatuonya kabla, halafu baadaye huwa anatukumbusha. Unajua Petro, Yesu alimwambia Petro akasema baadaye usiku wewe unajifanya fanya kidogo. Japo moyo wa Petro na mimi nautamani, japo nikishindwa lakini jaribu jaribu. Anasema lakini pamoja na bidii yako yote na kujiamini, usiku utakuwa umeshanikana mara tatu kabla mara tatu kabla jogoo hajawika mara mbili. Saa ile ilipofika kwenye Injili anasema Yesu alimwangalia akamwambia, unakumbuka nilichokuwa nimekwambia ukakataa? Petro akasema hapana, haiwezekani mzee. Yaani wengine wote watakimbia lakini mimi niko na wewe, usiwe na wasiwasi. Angekuwa mwanadamu angekuwa na matumaini makubwa sana. Ah, mimi sikuna washikaji zangu bwana wapo nikipata shida. Yesu akijua anasema huyo atakuwa shanikimbia huyu bwana. Kwa hiyo Yesu alikuwa Mungu katika mwili. Hakuamini sana, hakumtumania Petro. Alikuwa na mipango yake, alikuwa ameshaongea na baba yake. Lakini sisi tungedanganyika kama wanadamu. Sasa tuangalie Mungu anachokifanya. Tusome mstari ule wa 11. Tuanzie mstari wa 10. Tumesema Yeremia, amini, Hosea 13:10. Angalia Mungu baada ya kuwa tumeshakosea anachotuambia. Hivi ni vitabu vingapi baada ya hapa? Zimepita karne nyingi baadaye, si ndio? Lakini Mungu neno lake analikumbusha. Siku ya hukumu watu wataletewa matendo yao yote. Wale wenye madhambi of course. Wale wasiomwamini Yesu Kristo. Sisi tuliomwamini Yesu Kristo, Mungu anasema dhambi zenu nimeshazitupa nyuma yangu, sitazikumbuka kamwe. Yaani nimezifutia. Lakini Mungu atarejelea matendo yao yote waliomkataa Yesu Kristo. Sasa tuangalie anachokuja kuwakumbusha miaka mingi baadaye. Mstari wa 10 anasema hivi, yuko wapi sasa mfalme wako apate kukuokoa katika miji yako yote, na hao waamuzi wako uliowanena hivi, nipe mfalme na wakuu. Nimekupa mfalme katika hasira yangu, nikamuondoa katika ghadhabu yangu. Anasema yule mfalme niliyowaambia nikawapa ilikuwa ni hasira baada ya kuwa nimeshawaambia. Mungu anasema niambie yule mfalme, Mungu anasema kwamba atawasaidia. Yuko wapi? Mlikuwa mnasema kwamba mimi niwaambie nitakuwasaidia, nitakuwa na nini? Ninyi mkasema hapana, siku hatukutaki tutupe mfalme. Mungu akasema akawapa mfalme. Leo hii naongea na watu yamkini najua wengine hawako kwenye kusanyiko hili. So hii video huwa inaenda mbali vile vile. Naongea na vijana. Unaweza ukatoka ukamwambia Mungu nataka kuoa, nipe mke yule pale. Mungu nataka mume, naomba yule mume yule pale amsomi mwenye degree zake. Nipe hiki, nipe hiki. Mungu anasema bana wewe sio utaratibu wa kuniomba mume na mke. Hebu nitumikie kwa miaka yako ya ujana wako. Halafu mimi mwenyewe nitakutafutia mke na mume anayekufaa. Wasema hapana, nataka nipe, muda umeshafika. Nilikuwa nahangaika na degree zangu, muda umefika nipe mke. Akakupa. Baadaye matatizo yakikupata nakwambia kwamba usikuwa unamtaka ndio huyo. Mungu anakupatia kweli? Mungu anakupatia. Au huyu mfalme Mungu angeweza kusema ujumbe wa hili somo pia ni nini? Kwamba Mungu sio dikteta. Mungu mtu akiamua kupotea anapotea kwa sababu ya uchaguzi wake. Mungu mtu akipewa mke mbaya, mume mbaya, vitu vibaya ni kwa sababu kavichagua mara nyingi. Sasa tukibahatika kuisikia sauti ya Mungu ni vizuri tujue kwamba kwa sababu baadaye Mungu anakuja anakuambia, anawakumbusha, anasema sasa vile vitu vya zamani nilivyokuzuia unaona ndio hivi hapa. Yule mliposema tunamtaka mfalme nikawapa kwa hasira yangu. Sikuwa unajua kwa lugha nyingine alifanya nini? Mtoto akililia wembe mpe. Mungu hiyo tabia naye. Unaweza kusema inaonekana sasa Mungu amemfanya kama hapana, andiko lake liko wazi. Anasema niliwapa kwa hasira. Kwani mtoto akililia wembe ukampa, unampa kwa furaha, si ni kwa hasira yako? Biblia inasema katika Hosea tulikomalizia, nimekupa mfalme katika hasira yangu, nimekupa sio kwa mapenzi yangu, lakini kwa sababu Ninataka mwanadamu ni nafsi huru kwa asili. Ana uwezo wa kuchagua mema na mabaya. Na Yoshua anasema angalia leo, na Musa mara nyingi anasema nimeweka uzima na utakatifu, chagueni hiyo muishi, au nimeweka mauti na dhambi, au chagua hiyo mfe. Wanadamu wanasema tunachagua dhambi na kufa. Binadamu anachagua. Anachagua mfalme, anachagua mume, anachagua mke, anachagua dini mbaya, anachagua imani mbaya. Mtu anamwambia bwana muamini Yesu Kristo, anasema hapana, mimi nasimama na naamini salamu la Bikira Maria. Anambia sawa, chukua. Nitakuja kukuuliza siku fulani kwamba nilipokuambia yuko wapi uliyomchagua. Hili ni somo muhimu sana kwa habari ya kuchagua, na hatuwezi baadaye tukipata mambo mabaya tukamlaumu Mungu. Kwa kweli tujifunze kumsikiliza. Okay, mara nyingi huwa hatujui sana yaliyo mbele yetu. Lakini tukitaka kuwa na amani, tumruhusu Mungu atusaidie kuona mbele yetu. Kwa sababu hapa anawaonyesha vitu vitakavyowapata watakapo, na ndivyo ilivyokuwa. Hem, tujiulize wakati wa mfalme hata Sauli aliyefuata. Muda mfupi sana tu alikuwa ameshajitwalia jeshi, ameshakuwa na watumishi na nini watumwa, mpaka wanafika sehemu fulani wengine nafikiri alikuwa anawakanyaga anapita juu yao. Lakini ndiye waliyemchagua, wakamkataa Mungu. Tuje wakati wa Sulemani. Sasa kama Sulemani alikuwa na wake 1000, hao vijana wa Kiisraeli walikuwa hawana wake basi. Nafikiri walibaki kama manani? Matoashi.
Aliyomalizia.
Alimaliza. Kimsingi. Alikuwa anapokea talanta 666, ndio ile namba ile. Talanta 600 za dhahabu na madini, wengine walikuwa wanapata nini? Anasema alikuwa tajiri kuliko watu wengine wote, lakini pamoja na hayo utajiri wake alikuja kuujutia. Kwa hiyo vyote haviwafai. Anayetufaa ni Mungu tukimruhusu. Tutamruhusuje Mungu? Kwanza tuisikilize sauti yake. Tulisikilize neno lake mara nyingi, mara nyingi, mara nyingi bila kukoma maadamu tuko katika mwili huu, tuisikilize sauti ya Mungu, itatuongoza sahihi zaidi. Tutaishia hapa. Mungu wa mbinguni tunakushukuru kwa neno hili. Asante kitabu hiki cha Samuel tunavyoendelea nacho Mungu, ujumbe unaotupa tunaomba Mungu kwa hiyo halisi tusiusikie na kuacha hapa, bali Yesu katuongoze tukautende na kuishi ili kusudi Mungu tukaweze kuisikia sauti yako na kupata uongozi wako. Baba, bariki kila mmoja aliyejihudhurisha hapa, bariki na wanaotufuatilia kutokea mbali, bariki kazi yako, bariki uhai wetu na uzima wetu, ufalme ajabu. Liinue jina lako katika mataifa haya Mungu. Baba, tunakushukuru katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tunakupokea. Amen.